Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
E bwana, kama tunavyojua kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na baada ya jana GSM kujiondoa udhamini wenza na NBC PL. Yaani tukikumbuka kwamba GSM walitangazwa kuwa wadhamini wenza wa ligi kuu Tanzania bara, lakini siku ya hapo jana tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2022 GSM rasmi wametangaza kujiondoa kwenye ligi kuu kuwa wadhamini wenza na NBC. Zipo sababu mbalimbali ambazo zimewekwa kuhusiana na wao wenyewe GSM kujitoa kwenye nani hii kwenye udhamini wenza. Moja ya sababu ambazo zinatajwa kwa GSM kujiondoa, zipo sababu 9 ambazo wameziainisha na kuwa hizo ndizo sababu ambazo zimesababishia wao kujiondoa kwenye ligi kuu. Sababu ya kwanza ni kwamba mechi zote za nyumbani zinazoihusisha Simba zimekuwa zikichezwa bila ya nembo ya GSM kwenye mbao za matangazo. Hii ni kinyume cha kifungu namba 4 namba 4 mstari wa kwanza na namba 4 kifungu cha 8 cha makubaliano ya udhamini wenza. Kumbuka kwamba basi kwa sababu ya kwanza inaonyesha Simba imekuwa kikwazo kikubwa cha GSM wao kujiondoa kwenye udhamini wenza. Lakini sababu ya pili ambayo imeainishwa na GSM ni kwamba GSM kwa makusudi imenyimwa haki ya kuonekana kwenye bango la mandhari la wadhamini kwa mikutano yote inayohusisha Simba. Hii ni kinyume na kifungu namba 4 kifungu namba 4 kama ilivyo katika ile sheria namba 8 namba 4 kifungu namba 8. Lakini anasema cha makubaliano ya mkataba, GSM kwa makusudi imenyimwa haki ya kuonekana kwenye mabango ya mikutano kabla na baada ya mechi kwenye mechi zinazoihusisha Simba. GSM kwa makusudi imenyimwa haki ya kuonekana kwenye bega la kushoto la jezi za Simba. Moja vitu ambavyo inaonekana ni imekuwa kikwazo kikubwa hadi GSM kujiondoa ni klabu ya Simba. Kila sababu inaihusisha klabu ya Simba, kwa nini ilikuwa haiweki logo ya GSM. Lakini pia sababu ya nne ambayo imeainishwa ni GSM kwa TFF ameshindwa kujibu juu ya malalamiko yetu na kushindwa kurekebisha ukiukwaji wa makubaliano kama tulivyowasilisha tarehe ya taarifa ya ukiukwaji tarehe 14 Disemba 2021. Lakini pia sababu ya sita, TFF imeshindwa kutimiza kanuni zake juu ya wadhamini. Ni kwamba TFF pia eti imeshindwa kutimiza kanuni zake juu ya wadhamini kutokana na kile ambacho kinaendelea baada ya jana GSM kutangaza rasmi kwamba wao wanajiondoa kwenye udhamini wenza wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini hizo ndio sababu ambazo wameziweka. Sababu ya saba ni nembo ya za GSM na chapa yake zimekuwa haziheshimiwi na maafisa wa TFF mara kwa mara. Hiyo ni sababu ya saba ambayo pia GSM wameainisha kwamba TFF walikuwa hawaziheshimu nembo za GSM. Lakini tukumbuke tu kwamba pointi ya 9 pia nayo ambayo imeainisha ni kwamba TFF imeshindwa kuweka usawa kwenye match ya ligi kuu. Lakini ukitazama kwa hizi nani ambazo wameziweka, sababu ambazo wameziainisha GSM inaonyesha kwamba moja ya vitu ambavyo vilikuwa vimeleta pingamizi, vinaleta mkinzano na zinaleta mgogoro kati ya GSM na TFF ni klabu ya Simba. Tukumbuke kwamba wakati GSM wanatangaza kuwa wadhamini wenza, klabu ya Simba ilikataa, ikasema kwamba Wanataka kujua ufafanuzi wa mkataba huo uliopo kati ya GSM pamoja na hivi vilabu na TFF. Lakini pia TFF walishindwa kutoa ufafanuzi. Mwisho wa siku akaenda kukaa na klabu ya Simba pamoja na bodi ya ligi na kukubaliana kwamba Simba hataweza kuvaa logo ya GSM. Simba wameangalia maslahi mapana ya kuweka logo hiyo kwenye jezi yao, na ikumbukwe tu kwamba GSM walidai kwamba nataka kukaa upande wa kushoto na mkono wa kushoto wa jezi za timu zote zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara ambayo ni NBC. Lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba hakuna timu yoyote ambayo imewahi kupokea pesa ya aina yoyote ile kutoka GSM wala TBC kati ya wadhamini hao watatu. Pesa ambayo imetolewa ni ya NBC tu, sio wa GSM wala sio TBC. Ndivyo vilabu ambavyo vimetoa majibu yake kutokana na hiki ambacho kinaendelea baada ya GSM kujiondoa. Lakini ukitazama kwa namna moja ama nyingine, tunakumbuka kwamba Simba walitoa taarifa ya kwamba wao wameiomba serikali iingilie katika mkataba huu waweze kufanyia utafiti. Ni mkataba ambao hauna uhalisia wala kwa maslahi mapana ya vilabu vya Tanzania vyote vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania. Lakini nikwambie tu kwamba mtu ambaye alikuwa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba jambo hilo linatimia na Simba hawavai logo alikuwa ni CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Lakini pia watu wengi wameonyesha kucomment kutokana na kile ambacho kinaendelea, hasa Haji Manara naye ameonyesha kuona kuwaunga mkono GSM kwa kile ambacho wamekifanya kujiondoa kwenye udhamini wenza wa ligi kuu Vodacom kumradhi, wa ligi kuu Tanzania bara ambayo kwa hivi sasa inadhaminiwa na NBC ambayo kwa hivi sasa inaitwa NBC Premier League. Na hiyo ndio taarifa ambayo inahusu GSM baada ya kujiondoa. Wameainisha sababu za wao kujiondoa kwenye ligi kuu Tanzania bara, udhamini wenza na NBC. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.